Tukuite ustazi ama tukuite shehe kwanza, maana unaona umepiga kanzu yako fresh kabisa leo.
Unajua watu wengi wakitukuta tunazungumzia mpira basi wanajua labda Mungu tunamsahau. Sisi Waislamu, especially mimi ni Muislamu. Sawa, swaiba wangu Kisugu ni Muislamu, Mzalamu ni Muislamu, mzee wa Saluti ni Muislamu, mpaka Godi Yanga ni Muislamu. Kwa hiyo sometimes tunakuwa tunarudi nini kwa Mungu wetu, na ndio maana unaona leo nimepiga vazi hili. Hili ni vazi la Kiislamu, vazi la kiheshima.
Lakini wanasema kwenye mpira kule kuna ndumba ndumba kidogo, kazi na dawa.
Kwa hiyo hamna mpira ndumba inategemea na imani ya mtu, lakini sisi wengine tunachofahamu mpira ni uwekezaji. Masuala ya ndumba haya ni watu waliokuwa na imani za ajabu ajabu, lakini mimi ninachojua mpira ni uwekezaji. Ukiwekeza vizuri kwenye mpira, uongozi ukiwa madhubuti, ukiwa imara, ukawa na good forecast, ukawa na good coordination, transparent and accountability, good coordination, basi unakuwa na timu iliyokuwa bora na mashabiki waliokuwa nini bora, benchi la ufundi bora, pamoja na kikosi bora. Unakuwa na timu iliyokuwa bora inafanya vizuri sehemu yoyote.
Jana tumeshuhudia tukio ambalo unaweza kusema ni la kushangaza kwa sababu mashabiki kukataa kuingia kwenye uwanja bure si jambo la kawaida, lakini jana tumeona afisa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Bwana Ahmed Ally alivyojaribu kuongelea habari za bure kwenye mechi ya tarehe 23, ni kama vile watu waliwaka hivi, hawataki kuelewa habari za bure. Nini hii maana yake? Kwamba Simba amejipata mko na maokoto, wana Simba sio maskini wa kuingia bure, ama pengine mnataka kuipandisha hadhi timu yenu kupitia hiki ambacho mnakifanya?
Hapana, ili uwe na timu bora lazima uwe na mashabiki bora kwanza, kwa sababu mashabiki bora ndio wataukosoa uongozi na watajenga uongozi uliokuwa bora. Uongozi uliokuwa bora utatengeneza benchi la ufundi bora, benchi la ufundi bora litatengeneza wachezaji bora. Kwa hiyo pale vitu vinne vikijumlisha vyote ndio unapata timu bora. Na mashabiki wa Simba ni mashabiki bora, na ndio maana unaona hata timu yetu sisi imekuwa nini, imekuwa bora, si unaelewa? Kwa sababu mashabiki wa Simba bora sio kama nazungumza mimi GB64. Kwa mujibu wa CAF wenyewe na FIFA wanajua kwamba mashabiki wa Simba ni bora. Kama unakumbuka mashindano ya African Football League, sawa, Simba alipata tuzo ya nini? Alipata tuzo ya mashabiki bora. Kwa hiyo sio mimi ninasema mashabiki wa Simba ni bora, ila CAF wenyewe wamewapa mashabiki wa Simba ubora na wamewapa mpaka tuzo, na hiyo tuzo mimi nilienda kuipokea Serena Hotel, kwa sababu tulikuwa ni miongoni mwa watu ambao tulikuwa tunaongoza katika kuhamasishana kwenda nini viwanjani. Na shabiki bora sio kupiga kelele tu, shabiki bora ni yule ambaye anaisupport timu yake, na kuisupport timu sio kuongea. Usiwe talkative sana, unatakiwa uwe na vitendo. Vitendo vyenyewe kununua merchandise za timu, yaani namaanisha jezi na vitu vinginevyo ambavyo vitasaidia kuingiza kipato ndani ya klabu yako, na kutoa viingilio kwenda uwanjani, kulipa kadi za wanachama au kadi ya mshabiki. Unaelewa? Sasa kama wewe hutaki kununua tiketi na kwenda kuisupport timu yako ukiingia uwanjani, sasa wewe utakuwa mshabiki bora. Mshabiki bora akae kwenye TV akaiangalia timu yake, ikiwa ana uwezo wa kwenda kuiangalia timu yake hapo uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa lazima utoe pesa yako ili upate na uchungu sasa, upate ule ubora wa kukosoa, wa kushangilia. Lazima uwe unatoa nini? Unatoa support kwa timu yako. Na support yenyewe ndo kama hivyo, unatakiwa ununue tiketi uende ukaujaze uwanja. Na ndio maana Simba tunahamasishana kila kukicha, twende tununue tiketi zetu, twende tukaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa ili tukasupport timu yetu.
Mara nyingi imekuwa mkiwatania watani zenu kwamba kufanya jambo mpaka wafanye hamasa. Simba ni mashabiki bora, lakini tunaona kesho kuna uzinduzi wa hamasa. Kwa nini nyinyi ambao mko bora muendelee kuhamasishwa? Kwani hamjui wajibu wenu?
Hata kwenye dini vitabu vishaandikwa, si ndio? Korani imeshaandika, Biblia imeshaandikwa, kuna Taurati, Injili, Zaburi, Furkani, vyote si vimeshaandikwa? Na mambo mazuri mabaya watu wote si wanajua, sawa. Lakini kwa nini Mungu amesema hamasishaneni nini? Sawa, eh? Amrishaneni mazuri na mkatazane mabaya. Maana yake tuendelee kukumbushana, kwa sababu binadamu ameumbwa na fikra. Sawa, sometimes wanajisahau, kwa hiyo lazima umkumbushe. Kwa hiyo hamasa sio kwamba mpaka tunapigizana kelele, hapana. Tarehe Simba ni kuambia tarehe tu kwamba bwana, mechi ni tarehe fulani, siku fulani, muda fulani. Sawa. Ila hamasa ni kitu cha kawaida, kwa sababu zile hamasa, kupitia hamasa tunazindua matawi, kupitia hamasa tunarudishana vitu ambavyo havitakiwi ndani ya uwanja. Kwa mfano Simba tulishapewa adhabu ya kufungiwa. Sasa bila ya hamasa utawezaje kuwafanya nini? Kuwanasii watu na kuwakataza mambo yaliyokuwa mabaya ambayo hayatakiwi ndani ya nini? Ndani ya kiwanja. Lakini leo Simba ukishajua tarehe ya mechi tu kwamba mashindano ya klabu bingwa yanaanza tarehe hii, Simba huwa tiketi wala haina haja ya kumpigia pigia kelele. Ndio maana unaona that's why Tanzanite Platinum zote zimeshafanya nini? Zimeshaisha, na mizunguko inaendelea, watu wanaendelea kukata. Kwa hiyo hamasa ni muhimu.
Kwa sababu hamasa ina maana kubwa sana. Kwanza kujuana kwa wanasimba. Leo tutatoka hapa tutaenda kwenye tawi. Mfano jana tulikuwa Mwembe Yanga, kuna matawi mle sokoni yamezinduliwa. Kwa hiyo tunajuana sasa wanasimba wa nini? Wa Temeke Studio na wanasimba wa sehemu mbalimbali. Kesho tunaanzia Chanika. Ina maana watu wa Chanika watawajua watu wa Karume, watu wa Karume watawajua watu wa Mbagala, watu wa Mbagala watawajua watu wa Magomeni. Si unaelewa? Yaani ile kucontact face to face ina umuhimu zaidi, ndio maana ya hamasa, lakini sio kwamba tunaenda kwenye hamasa kwa ajili ya kuamrishana kununua tiketi. Yaani pale tunaenda kwenye masuala ya kuijenga Simba yetu.
Mechi ya mwisho ya Simba Sport Club mlioicheza ni dhidi ya JKT ikiwa ni mechi ya kirafiki. Unahisi kwamba JKT ilikuwa ni kipimo sahihi kuelekea kwenye mechi kubwa hii ya Simba Sport Club dhidi ya Petro de Luanda katika uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 23?
JKT ni kipimo sahihi kwa sababu ubora wa timu haujengi ukacheza na timu kubwa. Unaweza ukacheza na timu ndogo, intermediate team, na hatimaye utacheza na timu nini, timu kubwa. Nikukumbushe kuna mwaka msimu wa 21 22 Simba tulicheza mechi ya mwisho hapa na ilikuwa I think tulicheza na Prison. Mechi ile tulitoka 1-1, palikuwa bato tusako hiyo mechi hapo. Ilikuwa ni balaa. Mechi ilikuwa ngumu. Prison alitangulia kupata goli kupitia huyu Samson Mbangula. Mzamiru Yassin kama unakumbuka aliumia, alipigwa mguu wa shingo na Jumanne Alfadhili. Sio, mechi ilikuwa tough sana, very tough game. Na Prison, sio National nani, na Prison.
Na ilikuwa friendly match.
Umeelewa? Ilikuwa mechi ya nani ya ligi. Tunatoka kwenye ile mechi ya ligi, mechi ile tukasawazisha dakika ya 89. Goli anasawazisha Jose Luis Miquissone. Assist inatoka kwa Bernard Morrison. Sio, umeelewa? Lakini mwisho wa siku tunatoka hapo tunapanda ndege tunakwenda kukutana na AS Vita. Bato lililopigwa mechi na Prison ndio likaenda kutumika kucheza na AS Vita pale kwao. AS Vita tukawafunga goli 1-0 pale pale. Sio, umeelewa? Goli anafunga Chris Mushimba Mugalu kwa penalti. Faulu anachezewa nani? Anapitishiwa pasi Luis Miquissone na Chama. Luis Miquissone anawekwa chini, mkwaju wa penalti, Mugalu anafunga, tunapata nini? Goli moja. Kwa hiyo tunatoka na pointi 3. Umeelewa? Tunarudi hapa tunakutana tena na mechi nyingine na Ruvu Shooting. Tunacheza na Ruvu Shooting tunafunga 1-0. Tunakutana na National Rally. Ina maana mechi ya mwisho ilikuwa na Ruvu Shooting. National Rally anakupa goli 1-0. Assist inatoka kwa Chama, saa Luis Miquissone anatani na kushoto anafunga na kulia. Alishanawe anatanua mbavu mpira anaukosa just chini. Kwa hiyo ligi yetu sisi ni ngumu, isipokuwa sisi tunaidharau ligi yetu. Umeelewa?
Kwa mantiki hiyo ni kwamba timu zetu sasa za ndani hazina haja kutoka nje kwenda kucheza na timu zingine za nje kwa ukubwa kama kipimo kwenye mashindano makubwa kama haya.
Kwanza mtu ana charity start at home. Kwanza ligi yako, kwa sababu kwenye ligi ndio kuna mechi nyingi. Na ndio maana mimi mpaka sasa hivi nauangushia sana lawama utawala wa TFF. Kwa sababu mpaka sasa hivi tumecheza mechi 3, alafu tunaelekea kwenye mashindano ya klabu bingwa. Na wakati wenzetu wana mechi mpaka 8 mpaka 10. Kwa hiyo game fitness unakuta wenzetu iko juu kuliko sisi. Si umeelewa? Na huenda ikawa ni sababu ya timu zetu msimu huu sawa tukafanya vizuri kwa shida. Sawa, kwa sababu unakuta timu zetu zinashindwa kufanya nini? Kueleweka. Na ndio maana unamuona Fadlu na ni mwalimu wetu sisi, sawa, Nicolas Pantev anatafuta mechi za aina mbalimbali ili aweze kucheza kuelekea mchezo wa nini? Wa Jumapili. Lakini ni
Mbona ni kama mapema sana, mbona ni kama mapema sana umeshaanza kulalamika kwamba TFF, maana yake ni kwamba ikifungwa sasa Simba ama isipofanya vizuri, maana yake lawama zimeshaanza kutangulia TFF kwamba hamjacheza mechi nyingi hapo.
ndugu mwandishi, unaweza ukanipa kumbukumbu mwaka gani? Sawa, ukitoa ule mwaka wa corona ligi ilivyosimama kwa muda mrefu, ni mwaka gani mpaka kufikia mwezi wa kwanza timu imecheza mechi 3? Haujawahi kutokea. Yaani mpaka sasa hivi yani timu imecheza mechi hizi 3, wengine wamecheza 5, wengine 6. Ndio kwanza mwaka huu, ina maana kuna uzembe umefanyika. Yaani hiyo tukubali tusikatae. Si umeelewa? Na hapa kuna mapumziko ya nini? Ya international break. Tunatoka hapo tunaingia katika masuala tena international break kuelekea kwenye AFCON Morocco. Kwa hiyo hapa ligi inarudi mwezi wa kwanza. Na ndio maana dabi ya kwanza imepelekwa mpaka mwezi wa tatu, tarehe 1 cha mwezi wa tatu 2026 ndio inaenda kuchezwa dabi ya kwanza. Na wakati sasa hizi dabi litakuwa imeshachezwa. Si umeelewa?
Huoni kwamba hiyo ni nafasi labda nzuri kwa nyie kujipanga pamoja na wapinzani wenu kwa ajili ya kukabiliana kwenye hii dabi inayokuja?
Hapana, timu inapotoka pre-season tayari ishajipanga. Ujipange nini sasa? Nini maana ya pre-season? Pre-season maana yake ni you going to prepare your players. Si umeelewa?
Masuala ya game fit, ya fitness, game fitness, mechi za kirafiki mnakuwa mshacheza, mshaandaa timu. Ligi ikianza ina maana pale ni matumizi sasa ya wachezaji katika kuipambania nini timu yao. Lakini leo timu inapokaa kwa muda mrefu, sawa, vitu kama hivyo vinafanyika vinatokea. Nikukumbushe Simba wakati anatinga robo finali msimu wa 21 22 tuliongoza kundi tukapangiwa Kaizer Chiefs kama unakumbuka. Kaizer Chiefs wanaendelea kucheza mechi, sisi hapa tulipumzika wiki mbili bila without playing any match katika ligi yetu. Kilichoenda kutukuta kule, wachezaji wamekosa game fitness, tukapigwa chuma 4 mpaka tunarudi tunacheza ligi tunajiandaa, ndio Kaizer Chiefs akaja hapa tukamfunga goli 3 akatutoa na goli ya goli 1. Kwa hiyo usidharau mechi za ndani. Hizi hizi timu za ndani ndio zinazopelekea Simba na Yanga kuwa bora. Si umeelewa? Wewe mwenyewe umeliona lile bato la JKT na Simba. Umeelewa? Au iangalie mechi tunatoka kucheza na Mashujaa. Tunatoka kucheza na Mashujaa, tunakuja kukutana nani? Tunakuja kukutana na SS Faction. Scenario iliyotumika na Mashujaa ndio iliyotumika katika kupata matokeo na nani? Na SS Faction. Kwa sababu na Mashujaa tulipata goli dakika ya 94 za nyongeza. Ina maana hakuna kukata tamaa. Umeelewa? Tunakuja mechi na SS Faction mpaka dakika za nyongeza sasa zinaongezwa dakika 6. Simba bado mechi ilikuwa 1-1, mechi ni tough, very tight match. Lakini Simba tukata tamaa, scenario ile ile Simba anaitumia, anapata tena goli la pili. Kwa hiyo ndio maana nakwambia ligi yetu ina maana kubwa. Ligi yetu ni ngumu sana. Kama tutacheza ligi kwenye uhalisia, mimi na uhakika vilabu vyetu vitafika mbali. Lakini ukizoea kunyonga, basi ukienda kule kuchinja uwezi.
Unamaanisha kwamba kusimama kwa muda mrefu kwa Simba na Yanga kutokucheza ni kunyonga ama pengine kuna sababu ambazo zinafanya wasimame?
Yaani ninavyomaanisha kwamba kama hupati matokeo kwa njia halali ndani ya nini? Ndani ya nchi yako. Ukienda kule lazima utashindwa kufanya nini? Kupata matokeo kwenye mashindano ya kimataifa.
Bwana GB 64, kuna meneja Pantev ameingia, lakini pia tumeona performance jinsi ilivyo. Tunaona vijana chipukizi ambao wanafanya kazi nzuri katika kikosi chenu cha Simba Sport Club. Mnaelekea kwenye mchezo mkubwa, unahisi labda pengine ikitokea, hatuombei, lakini ikitokea mkapata matokeo tofauti na yale ambayo mnatamani kuyaona, nini hasa ambacho mtahisi nyewe wana Simba? Pengine wachezaji mtawalaumu ama mfumo wa kocha ama pengine mtalaumu nani kulingana na mechi iliyoko mbele yenu?
Ni ngumu kuongelea vitu ambavyo bado havijatokea, lakini kiuhalisia mpira una matokeo matatu. Sio, umeelewa? Mpira una matokeo sawa, kushinda, kufungwa na kufanya na kutoa sare. Lakini kwa matokeo ya mechi za nyumbani, mpira tunahitaji tokeo hili, tunahitaji pointi 3. Na ndio msimu yote sisi tunapocheza. Na ikitokea tukipoteza hapa lazima tukazichukua ugenini tusirudishe hapa, ndio Simba Sasa kwani tushafanya hivyo?
Mtaweza sasa?
Simba tulishafanya hivyo. Msimu tuliocheza tuliokaa kundi moja na Raja Casablanca. Tulifungwa na Horoya Athletic Club ugenini. Tukaja hapa mechi ya nyumbani tukapigwa chuma 3-0 na Raja Casablanca. Tukapoteza pointi 3 nyumbani. Lakini tukatoka tukaenda kwa Vipers tukampiga nyumbani kwake. Tukazirudisha 3 wapi? Nyumbani, tukawaza huku tushafidi. Tukaja naye tukampiga tena 3 tukawa na 6. Alafu mwisho wa siku tukakutana na Uloya aliyetufunga 1-0 tukamtia chuma 7. Umeelewa? Kwa hiyo tukawa na pointi 9 zetu. Kwa hiyo kawaida ya Simba akipoteza nyumbani huwa anaenda kuchukua ugenini anarudisha. Yaani ndio sifa ya Simba. Na hata kama unakumbuka msimu tuliotoa sare na ASEC Mimosas. Tulitoa sare na ASEC Mimosas. Tukapoteza pointi ngapi? Pointi 2. Sijui umeelewa? Tukaenda kuitafuta pointi 1 na Jwaneng Galaxy. Unakumbuka? Hapo tukaenda tukaitafuta pointi 1 tena na nani? Na ASEC Mimosas. Tukawa tumezipata zile pointi 2 za kufidia hapa. Kwa hiyo tukamaliza na pointi 9 zetu zile zile, akaja Jwaneng Galaxy tukampiga chuma 6.
Bwana, tumalize na hili bwana GB 64, unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba walioko mikoani, wengine hawawezi kufika kwenye mechi ya Simba Sport Club itakayopigwa tarehe 23?
Yaani ndio Simba ilivyo.
Wanatamani kusikia pengine wewe ni influencer mkubwa ambaye wanakufuatilia wanakufahamu, neno lako labda sasa kuelekea kwenye hamasa ambazo zinaendelea kuanzia siku ya kesho, lakini pia mechi yenyewe husika siku ya tarehe 23.
Mimi neno langu kwao, ile imekuwa ya karibu, jitahidi uje. Kopa, iba, nyang'anya, njoo. Sawa.
Usiruhusu kuiba.
Huo ni msemo, yani maana yake utumie nguvu ya aina yoyote ili uweze kupata pesa, uje kuisupport.
Hata nguvu ya uhalifu.
Sio uhalifu. Simba kwanza hatuna sifa ya uhalifu. Uje kuisupport Simba yako. Umeelewa bwana? Na kikubwa na watu wa Dar es Salaam tununue tiketi mapema. Tunataka sold out mapema. Ikiwezekana Ijumaa tiketi zote zishafanya nini? Zimeshakwisha. Imezidi sana Jumamosi. Uwanja ule unatakiwa ujae. Umeelewa bwana? Twende tukaisupport timu yetu. Kwa sababu wote believe kama tukishajaa pale ndani ndio inapatikana slogan ya kwa Mkapa hatoki mtu. Sawa, kile ni kifuu cha moto.
Yaani uwanja wa Benjamin Mkapa tunautumia kama nini? Kama chungu cha moto. Sasa chungu hakiwezi kikawa chekundu au hakiwezi kikawiva mtu akitiwa katika kile chungu. Ili awive unahitajika moto. Moto sio lazima tukachochee kuni pale au mkaa au gesi. Ina maana zile kelele zetu, kelele za watu 75,000 ndio zinazosababisha, kwa sababu si watu wa physics, sehemu yoyote noise pollution inapokuwa kubwa, temperature
Lakini ni 60,000 bwana JB, sio 75.
Ah, sisi bado tuingie 60,000, sisi tunaingiaga pale zaidi ya watu 60,000. Yaani ndio Simba tulivyo.
Bwana, mimi nikushukuru.
Sisi hadi sehemu za ngazi zile zote tunazijaza. Kwa hiyo kelele zetu ndio zitasababisha temperature ipande. Temperature ikipanda pale, joto likiwa kali na zile kelele, ndio mpinzani anachanganyikiwa, tunaenda kupata matokeo ya pointi tatu kirahisi kabisa.
Bwana Shehe, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Shukrani.